Sio mambo haya mazito sana nyinyi watu maarufu bwana.
Watu mfano walishiriki kwenye
Watu maarufu sana hii.
hawatujui sisi, tukifika mjini tunakuwa watu tunapata heshima zetu.
Bwana Tom, vipi mashindano hii bonanza yetu unalionaje bwana?
Kwa mwongozo wa bonanza hii, kwa sababu ndo tunaanza, bonanza inaweza kawa vizuri.
Yes.
Lengo ni watoto kucheza, ili mradi tunafunga mwaka na Jifahamu Academy Center.
Yeah. Sawa. Sawa kabisa. Sawa sawa. Mheshimiwa Komba vipi?
Sasa
Mwandishi wa kimataifa wa wilaya yetu ya Kilombero, unaonaje bonanza yetu linaendaje hivi unavyoliona?
Bonanza liko safi, ni tunaweza kusema ni kitu cha kwanza kwa Ifakara kutokea, kwa sababu toka miaka mingi unajua hatujawahi kuona kitu kama hichi, tulizoea tuliona Tech, lakini leo Jifahamu Youth ametuletea burudani kama hii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naona vijana wamejitokeza kwa wingi, naamini bonanza linaweza likawa zuri.
Alafu unavyoona je, yani tasnia ya mpira wetu wa wilaya ya Kilombero unaonaje yani kwa mtazamo wako kama mwandishi wa habari wa siku nyingi na unajua mwandishi wa habari vitu vingi anajua.
Tasnia ya mpira wetu ndani ya wilaya hii ya Kilombero kwa hivi sasa tunaweza kusema soka la vijana ndo linachipukia, kwa sababu tumeona vituo vingi vimejaribu kuthubutu na tunakuja tunaona kama leo vijana wanajitokeza kuja kucheza. Sasa hii ndo dhana kubwa ya mpira wa miguu, nataka hivyo, kwa sababu uanze kwanza kutengeneza watoto, badala hapo tuje tupate timu ya watu wakubwa. Sasa naamini kwa hivi sasa soka la Ifakara au soka la Kilombero linakuwa sasa, kwa sababu tunashuhudia Mgeta, kuna academy ya Mwalimu Nicholas Makata, hapa tunakuja kuona kuna Jifahamu Youth, kuna Central Africa, kuna vituo vingi vingi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini soka la Ifakara kwa sasa linakuwa.
Asante sana bwana mheshimiwa mwandishi wa habari wa kimataifa wa wilaya yetu ya Kilombero Mr. Komba. Niambie mdau wa soka, hebu niambie nipe story kidogo ya mpira wetu wa Kilombero kuhusu soka letu la vijana. Wewe unaonaje hii soka la vijana kweli tutafika?
Kwanza hali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ndani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kikubwa tunaona sasa soka la vijana linaendelea kuwa bora zaidi Ifakara, kwa sababu mpaka sasa ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Ifakara na ndani ya wilaya yetu ya Kilombero kuna timu ambayo sasa Tanzania nzima, Afrika Mashariki nzima wanaizungumzia Kilombero Sokanet Academy, kwa maana wamechukua ubingwa wa East Africa Chipukizi, lakini leo tunaona Jifahamu Youth Academy wao pia wakiendeleza kukuza vipaji, lakini vipaji hivi ndivyo ambavyo leo vinaenda kuonesha historia kubwa sana ndani ya halmashauri yetu na ndani ya wilaya yetu pamoja na mkoa mzima wa Morogoro, lakini pia nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo mimi kikubwa nawapongeza management ya Jifahamu Academy kwa kuona ni kwa namna gani sasa siku ya leo Boxing Day kuita vijana wengi katika tofauti tofauti, academy tofauti tofauti kuja hapa kwa pamoja kuwaunganisha, lakini pia kufanya jambo la kuendelea kukuza vipaji, lakini kuona vipaji. Kimsingi nawapongeza sana.
Jina lako, jina lako, jina lako.
Kwa majina naitwa Afrika, ni msemaji lakini pia ni mhamasishaji wa Kilombero Sokanet Academy. Nimekuja hapa kwa ajili ya kualikwa na kupata mwaliko kuona ni kwa namna gani heshima ambayo Jifahamu wamenipa. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Okay, asante sana bwana Afrika. Huyu jamaa jina yake Afrika kwa sababu watoto wa Afrika yeye ndio wanaopenda yani. Asante sana, asante sana.
Yeah, of course. Shukrani.
Yeah.